Vita vya mara kwa mara nchini Sudani Kusini, Kongo na katika mataifa mengi ndiyo hewa wanayovuta wana wa bara la Afrika. Wakimbizi wengi hulazimika kutoroka nchi zao kutokana na taswira hii ya mirototo ya bunduki na vifaru vya kijeshi vinavyofyanda maisha bila huruma. Wakimbizi wengi Afrika Mashariki hutoka katika mataifa yafuatayo ambayo hukumbwa na vita vya mara kwa mara pamoja na mauaji ya kimbari: Sudani Kusini, Sudani, Kongo na Somalia. Sudani Kusini imekuwa ikikumbwa na hali tete ya usalama tangu mwaka 2011 baada ya tofauti za kisiasa kuibuka baina ya Rais Salva Kiir na makamu wake Riek Machar. Vita vya kikabila vinaendelea baina ya kabila kubwa la Dinka ambalo ni la Rais Salva Kiir na Nuer ambalo ni la makamu wake Riek. Nchini Kongo hali imekuwa mbaya zaidi baada ya Rais Joseph Kabila kukataa kuondoka mamlakani mwaka 2016. Nchini Somalia, mafunzo ya itikadi kali na mashambulizi ya kigaidi ndiyo hewa ambayo imetamalaki. Wanamgambo wa Al-Shabaab wamesababisha watu wengi kutoroka nchi hiyo. Athari za hali hii tete zinang'ata kama mkia wa nge na kusambaa katika nchi ya Kenya. Baadhi ya wakimbizi wanaoingia nchini hujihusisha na ugaidi unaoleta maafa, hali ambayo imeifanya Kenya kujenga ukuta baina yake na Somalia na kufunga kambi ya wakimbizi ya Dadaab.
As neighbors and as members of the international community, we believe that Somali refugees are entitled to a dignified life. Somalia needs their energy and passion to build a bright future. Excellencies, ladies and gentlemen, I believe that this is a turning point. The recent peaceful presidential election and increased stability associated with AMISOM support, as well as the global situation, offers us all an opportunity to put this situation right.
Familia nyingi zinazotoroka hujipata katika hali ya upweke na uyatima, huku masaibu yakiziandama, kwani wengi hukimbia bila kujua wanakwenda. Ya Rabbi stara ndiyo hali ya maisha. Shule ya Real Foundation iliyo kwenye mtaa wa Githurai 45 inatoa taswira kamili ya masaibu ya wakimbizi kutoka Kongo na Sudani Kusini. Watoto wengi walio katika shule hii walitoroka nchi zao kutokana na vita na mauaji yanayoendelea.
Akwa nilikuja Kenya kwa sababu ya vita.
Nilikuja mwaka 2016. Nilikuja kwa sababu ya vita.
Maisha ya watoto hawa ambao ni wakimbizi kutoka Kongo na Sudani ni magumu, kwani hawapati chakula wala mavazi bora. Kulipa karo ni kwa neema ya Mungu.
Maisha iko mbaya sana.
Pesa zenye tunapata si haziwezi lipa karo yote na haziwezi tulisha.
Woko tiokoro.
Nchini Kongo hakukaliki, kwani familia nyingi zimeathiriwa na vita vya kikabila vinavyochochewa kisiasa, wanavyoeleza Nyamucha na Albert ambao ni wakimbizi.
Nilikuja nimemaliza miaka 3, nilitoka Kongo kwa sababu ya vita.
Kwa kawaida vita huko imeanza mwaka wa 1996 ikaendelea mpaka leo. Ni vita vya siasa, ni vita vya kundi mbalimbali vimetumia silaha.
Maisha kwao hapa nchini ni magumu, kwani hawamudu kodi ya nyumba na kulipa karo ya wanao ni muhal. Kitambulisho hawana. Walicho nacho ni stakabadhi za kuwaruhusu kuingia Kenya.
Hakuna uwezo wa kulipa nyumba, kulipa karo za watoto.
Najua kama kupata kazi huku ni shida, kupata pesa ni shida. Kwa hiyo naweza sema kama maisha si rahisi kwetu.
Mkurugenzi wa shule hii anasema kuwa yeye huwapokea watoto wengi ambao ni wakimbizi na mayatima wasio na uwezo.
Lakini bado napitia machangamoto kabisa, kwa sababu hata ninawachukua wengi na bado inafika pahali tunashindwa mpaka vile tutalipa nyumba na walimu.
Shule hii imefanya mtihani wa KCPE mara 5, lakini wanafunzi wengi wanaohitimu hubaki katika njia panda kwa sababu hawana mbele wala nyuma.
Tumefanya KCPE mara 5. Na hiyo KCPE tumefanya mara 5, watoto wamekuwa wakiperform vizuri. Lakini kitu ya maajabu, wanaperform vizuri lakini wanakosa kwenda secondary.
Vitabu ni vichache, nayo nyota ya mtaala mpya bado haijaangaza katika anga ya shule hii kutokana na tatizo la kifedha.
Alafu kuna vitabu pia new curriculum inatakaniwa tununue. Unapata nakuwa na changamoto kwa sababu unapata kama desk moja ya watoto watatu ama wanne naweka kitabu moja, kwa sababu sina hiyo income ya kununua. Hata nilikuwa naomba kama naweza nikapata mtu mwenye anaweza saidia wanafunzi angalau tuweze kupata hizo vitabu ndani ya shule.
Chakula nacho ni nadra na ni mara moja kwa siku, hali inayofanya wanafunzi hawa kukosa kuhudhuria vipindi madarasani.
Na kama kungewezekana hata tuweze kupata feeding program ndani ya shule, kwa sababu hawa watu wanakula 1 meal in a day. Huyu mtoto akikula saa 7 mpaka kesho saa 7, akikula usiku ni mpaka kesho usiku, ni kama ni asubuhi ni hiyo asubuhi.
Kuingia au kutoka katika shule hii ni muhal kwa sababu kuna barabara iliyosheheni maji na matope na ujenzi wake umechukua muda mrefu, mvua ikiendelea kunya.
Vile walianza kuitengeneza ikasimamishwa, naye saizi kuna mtaro imepasuliwa hapa, inaingiza maji ndani ya shule. Kila siku asubuhi tukikuja tunapatanga maji imejaa kwa shule kwa sababu ya hiyo mtaro.
Masaibu ya watoto hawa ni mengi na mustakabali wao uko katika njia panda. Ili kuhakikisha kwamba wanaona nyota ya maisha, pana haja kwa hisani na serikali kujitokeza ili kuwaoni. Nao viongozi wa Afrika Mashariki wanafaa kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna ustawi na amani ili kuepukana na vita vya mara kwa mara. Okello Dennis Kevin, KUTV, Nairobi.